Timiza kazi yangu na sitimizi kwa wakati. Kudabashi, habari yako sasa imekwisha. Ulikuwa unaniziwia sana kwenye njia zangu. Da, sasa naenda kutimiza na pesa naenda kuzipata.
Moyo unauma, natamani utajiri ila sifa nakosa. Napambana, si kwa mganga kuloga.
Mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu.
Sasa yani huyu mwanamke sijui kama kaenda wapi. Mlango kaacha wazi, alafu anaondoka. Ngoja nimsaidie. Ngoja nimsaidie kufunga mlango wake huu. Sio niende huku, sio niende huku. Ngoja nipite huku, naweza nikakutana naye.
Mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu.
Katakamba.
Naam mkuu.
Mwingize ndani huyu.
Sawa mkuu.
Sasa kazi nzuri uliyofanya, tu tukapate chochote kitu nyumbani, sawa?
Udogo mkuu.
Udogo ni wako tu, sawa?
Sawa mkuu.
Mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu.
Sasa udogo kaenda wapi jamani, wakati tumepanga kabisa kuwa leo tunasherehekea pamoja?
Udogo?
Eh.
Haujamwagiza popote?
Kwa nini umenisaidia?
Kwa kuwa tumefanya mabaya mengi sana katika kijiji hiki. Ukitazama kijiji saizi hakina thamani, na hata mabinti wale saizi wanateseka, wapo katika vifungo vikubwa sana. Kudabashi na kutuma na nakuagiza hapa, nimekutoa saizi, nenda kawasaidia wale mabinti wanateseka sana, nenda. Tazama unavyoniona mimi hivi, si kwamba nilikuwa hivi, nilikuwa mrefu vizuri sana, sikuwa kama unavyoniona. Yote kwa sababu nilifanya makosa makubwa sana katika uchawi. Nilikosea masharti, Ngali amenipa ufupi huu kwa sababu ya vifungo vikubwa. Mpaka hapa sasa sioni thamani yote. Nimemuua bwana wangu, nimeua familia yangu. Nilijua nitapata faida, nilijua nitajenga majumba, kumbe hamna chochote. Nakutuma na nakuagiza na nakuamini, nenda Kudabashi.
Sasa nikuahidi kwamba umeongea kwa uchungu sana, umeongea kwa msisimuko sana, mimi nimeelewa. Na nikwambie tu kwamba ili jambo udogo mimi naenda kulimaliza. Sasa Kinaliaka na mwenzake Ngali watajua kwamba hawajui na watamjua Kudabashi Ngelenge ni nani. Umenielewa?
Ndio.
Usijali, jambo limeisha.
Sijamwagiza popote. Na kama ningemwagiza nisingemuulizia hapa.
Hapana, hata mimi sifahamu. Mimi nilijua kwamba labda umemwagiza.
Sikumtuma popote leo.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Na huyu kaenda wapi mkata kamba?
Mimi sifahamu. Na sijui mbona tulikuwa naye.
Au kamfuata udogo? Maana yeye siku zote ananiambia anampenda udogo tu.
Sijajua.
Vipi huyu? Vipi wewe?
Mkuu, fanya kitu.
Hata mimi sifahamu.
Udogo! We udogo!
Naam mkuu.
Sasa udogo, nikwambie kwamba wenzako wamenikimbia. Wameona moto wangu wameamua kukimbia. Sasa nakuagiza jambo moja.
Ndio mkuu.
Sawa?
Ndio.
Unatakiwa uwafungulie hawa watu uende nao kule nyumbani kwangu.
Ndio, ndio.
Umeelewa? Mimi naenda kupambana nao, watamjua Kudabashi Ngerenge ni nani. Naenda kumaliza kazi. Umenielewa?
Ndio.
Sasa ndugu yangu, yule jamaa apigiki mpaka kamuua mkata kamba. Unajua sio mchezo huyu.
Ila mkuu, hili jambo kwetu linazidi kuwa gumu.
Dada, nini? Shida. Shida nini? Mimi sijui. Tumbo. Nimeshuka sasa hivi na hali imebadilika ghafla. Shida nini? Mbona sielewi?
Ila naomba tusikate tamaa. Sasa mkuu, vipi? Umekutwa na nini?
Imekakaaje? Mmeisoma namba tena kwa Kirumi. Sasa mimi ndo Kudabashi Ngerenge. Na hapo nilikokatumia nikauchawi kadogo. Huko Lupiru wanajua shughuli ya Kudabashi, hata ukiuliza wanamjua Kudabashi nani. Sasa nawapa chuma juu ya chuma, maana yake ni cheche. Kula yo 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 yo. Kula yo yo yo. Twende. Mmeelewa? Mtajua mjui. Sasa kwa chapia mganga wewe. Nyanyuka sasa. Nyanyuka nikushike. Hata makosa yako. Na wewe nakuboja live. Kabisa. Huwezi kushindana na mimi mwana mama nyinyi. Sasa niwaambie haya madera yenu chukueni mkashone vitenge.
Utakuwa niambie shida nini? Utakuwa labda uchungu. Kuna gashi. Kuna gashi.
Bado kunauma.
Kuna gashi.
Bado kunauma.
Kuna gashi.
Dada, imekaaje?
Nimeshuka naye chini sasa hivi nashangaa imebadilika ghafla, tusielewe kwa nini.
Ngoja kwanza.
Sasa ndugu yangu nisikilize. Mimi na wewe kuanzia sasa hivi ndo basi, tusijuane tena kwa sababu kazi hii yaani inakuwa kama mimi ndo mhusika mkuu. Angalia kipigo ulichopokea kule.
Hapana. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi swala langu la pesa ndio basi mwisho hapa?
Basi limeisha. Tena tusijuane.
Hapana mkuu. Mimi ninachokiona bora twende kwa Kudabashi tukaombe msamaha. Mambo haya yaishe.
Shika adabu yako. Unataka kunipeleka kule nikapata na kipigo kingine?
Hapana. Mimi kuwa na amani, twende kwa Kudabashi.
Lakini sawa. Twende, tulishafanya maovu mengi sana.
Sasa tunafanyaje?
Ngoja. Mmeamua kunifuata mpaka nyumbani, si ndio? Sasa ngoja niwaoneshe.
Hapana ndugu yangu, hapana ndugu yangu. Hatujakuja kiugomvi ndugu yangu. Sisi tumekuja hapa tuombe msamaha tu ili mambo haya yaishe. Tumefanya maovu mengi sana. Naomba tusamehe ndugu yangu.
Tena tusameane sana sana sana. Najua kwamba tumekosea na pia nimekukosea sana bwana Kudabashi.
Kama kweli mmeamua kusamehewa, mmeomba msamaha kutoka moyoni, mimi sina budi kuwasamehe. Lakini nilikuwa na mambo mengi sana natamani niongee na nyinyi ndugu zangu. Hivi Liaka, kazi mbona ziko nyingi za kufanya ili upate pesa? Hivi hizi hela za makafara sio hela nzuri. Aya, leo unakuja unatoa familia yako ili hela ale nani sasa? Acheni tamaa, fanyeni kazi. Wenzenu wenye hela zingine wanafanya kazi.
Wewe ndugu yangu, umepewa karama ya uganga ili uje utibie watu, lakini unawapa masharti magumu, unawapa masharti watoe kafara mama zao, watoto wao, baba zao. Sasa kuna faida gani ya huo utajiri?
Nisamehe sana kiongozi.
Mimi sio kiongozi, lakini nakwambia tu ukweli. Hiyo karama uliyokuwa nayo saidia watu. Mbona waganga wako wengi, kina Mnungu wanasaidia watu, kina Saba Kalima Kawene wanasaidia watu. Kwa nini wewe unatoa masharti mabaya kwa watu? Hivi unajua hao wenye hela wanatumia vitu gani mpaka wanapata hizo hela? Nyinyi mabinti wa siku hizi mnaongozwa na tamaa bila kujali hisia na moyo. Ukaniambia kwamba Kudabashi, hii mimba haikuhusu tena. Aya, wewe mimba sasa inakuhusu. Ilikuwa inamuhusu nani? Ikamuhusu Liaga. Hawa watu wenye hela wana mambo mengi wanafanya.
Sizina, nimemwona mke wako kwa Kudabashi. Tena watu wapo hivi. Yupo mke wako, yupo kuna mdada mwingine kwa pembeni yake pale. Yaani watu kibao pale wapo. Sio kuna nini? Wewe Sizina. Sizina.
Umenielewa? Mimi nilikuwa naomba tu. Dada, samahani sana kwa kukuaminisha kitu ambacho hakina imani. Umenielewa?
Sawa.
Nilikuwa naomba tu huu mzigo urudi kwa wenyewe ili akajifungue na mambo yake mengine yaendelee. Naomba unisamehe. Sawa?
Sawa shemeji, nimekusamehe.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nadhani mambo yamekuwa hivyo. Tuacheni huo ushirikina ambao hauna faida yoyote.
Ndio mkuu.
Mimi sio mkuu, yani mambo ya ukuu tena huko hamna.
Jamani, mke wangu, yani naomba unisamehe mweza. Nimekukosea.
Dada. Aliyotenda kosa na akaomba msamaha na wewe hujamsamehe, basi wewe ndo umetenda kosa zaidi. Umenielewa? Msamehe mume wako. Amejifunza huyu. Lakini kingine kisisine, mambo ya mtoto ni mipango ya Mungu. Wewe unamlaumu huyu mwanamke kwamba hazai. Wewe una mtoto? Au unafikiri maradhi hapo kwa wanawake tu? Muda wengine hata sisi wanaume tuna maradhi. Umeelewa? Dada, msamehe mume wako.
Sawa, nishakusamehe mume.
Haya, umesamehewa. Yako. Na wewe umchukue mke wako. Mchukue mke wako.
Ah, hapana bwana Kudabashi. Mimi najua kwamba nimekukosea sana. Pia niliwatoa katika mapenzi mazito sana. Ni tamaa tu za kimaisha. Ila nakuomba rudiana na mkeo, muishi kwa amani kwa upendo kama zamani. Nakuomba sana bwana Kudabashi.
Mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu. Dosari, bora uzurumu moyo wangu nitakubali, kuliko kiumbe changu tantia dosari. Una moyo gani wewe? Una moyo gani wewe? Una moyo gani wewe? Una moyo gani wewe? Mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu. Mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba